Yo, bwana, mambo vipi? Karibu tena kwenye channel yangu ya YouTube. Kwa majina naitwa Clevorx. Cha kwanza kabisa nashukuru sana wote ambao tunaendelea kusupport channel yetu na kutoa maoni mbalimbali. Ni kitu kikubwa sana na pia kinanipa nguvu sana kuendelea kufanya. Leo tuko hapa tutaangalia namna gani tunaweza tukafanya sidechain ya reverb pamoja na delay kwenye sauti. Ni kitu ambacho mara nyingi ama text nyingi sana ambazo natumiwa ni namna gani ya trick ambayo unaitumia kusidechain reverb pamoja na delay. Okay, nikukumbushe tu usisahau kusubscribe, kucomment, like na kushare na kuturn on notification wa mtu wa kwanza kupata video zetu. Okay. Na cha kwanza kabisa nitaplay ya nyimbo ambayo nimefanya tu mixing, lakini sija add effect yoyote ya delay wala reverb. Tusikie inavyo sound, then twende tuka add hizo effects, alafu tuone namna gani tunatumia trick ya ku sidechain. Twende tusikie nyimbo yetu na sound.
Oh yeah. Girl, I'm searching for ya. I'm sick and tired for them shit. Yo boy, Aluatan. Yeah. Yeah. Body come and night. I've been looking such a hard time. Where unozuchu adai nionge urithi wangu walai. Na awe na ripsi kazari. Na upole wa chuchu ni hatari. Asiwe na doti hata macho paka mikanyo flani ya Dalila, sio mtata kiki wa shaka wa Rayvanny Fahyma.
Okay, hii ni vocal ambayo imeingizwa na pia nimefanyia tu mix nika add some effect, some plug ambazo zikafanya vocal yangu inasikika hivyo, ambayo labda tuone kwa haraka haraka tu tukizima inavyosikika. Okay, tukizima vocal yangu inasikika hivi, tukizima zile effects zote.
Yeah. Yeah. Body kama night, I've been looking such a hard time.
Tukiwasha,
Yeah. Yeah. Body kama night, I've been looking such a hard time. Where
yes, kwa haraka haraka tu nikupitishe tu, niliadd filter kwa ajili ya kukata low pamoja na some bands ambazo zina sound vibaya. Kitu cha pili nikaja kuadd ya compressor. Kitu cha tatu nikaja kuadd ya Vox. Kitu cha nne nikaja kuadd ya na fresh air. Kitu cha tano nikaja kuadd hapo inaitwa Steps Paraki Pantres. Yeah. Hivyo hivyo ulivyoelewa. Okay, kitu kingine nikaja kuadd de-esser, kama kawaida nikaja kuadd 4 kwa ajili ya kukata frequency ambazo zinachoma kwenye masikio. Then nikaja kuadd X noise kwa sababu ya kupata mziki ambao uko kimya ambao hauna kelele. Then nikaja kuadd ya hii inaitwa CL vocal, CL vocal. Baadaye nikaja kuadd tena S1 kwa ajili ya kufanya mziki kwa clean baada ya kuboost. Baada ya kuboost vitu, kuna baadhi ya frequencies zikawa zimenyanyuka, lakini zimenyanyuka zikisound vibaya. Kwa hizo ni plug ambazo nilitumia kwenye kutafuta sound ambao kama unavyosikia hapo ya sauti. Nadhani next time nitakuja kuelezea plug moja moja ambazo nilizoziweka hapa na jinsi ufanyaji kazi. Ya nadhani kama umeona kuna kitu kipya ambacho umekiona sikuwahi kukitumia, lakini humu nimekitumia hiki hapa. Kwa hiyo hiki baadaye nitakuja kuelezea namna gani ambacho kinachofanya kazi. Ufanyaji wa kazi ni kama tu equalizer, lakini inafanya kazi tofauti kidogo. Okay, twende sasa kwenye mada yetu ya leo. Nilisema kwamba kitu kikubwa ambacho nilichokuwa nauliziwa na watu ni jinsi gani tunaweza tukafanya nikaonyesha namna gani trick ambayo naitumia mimi kwenye ku sidechain, tukajifunza wote. Okay? Kitu cha kwanza cha kuzingatia cha kwanza, beat yako, project yako lazima uweke tempo ambayo uliopigia ili mradi tupate mahesabu mazuri ya delay pamoja na reverb.
Kama mimi beat yangu hii nilipiga tempo 100. Kwa hiyo ninachokifanya na add effect track. Kwa hiyo nita add effect track. Effect track sasa nitaanza na delay. Na nadhani angalia kwa makini, na nitaanza na delay. Delay mara nyingi huwa napenda kutumia hii hapa katikati, ping pong. Baada ya hapo nitaseti, yes, nitaseti equalizer hapa. Yes, kwenye feedback napendelea kuweka 12. Analog naizima kabisa. Kwenye time hapa, kwenye BPM, kwenye tempo basi nitaangalia sasa ila kwa kwanza kabisa ninavyoanza napenda kuweka kwenye tempo BPM, manake hii ya delay yangu ina link pamoja na BPM ya beat. Kwa baada ya hapo nitashusha mpaka kwenye 1.4, 1 ya 4, 1 ya 4. Then baada ya hapo sasa nitakuja kuiadd kwenye track yangu, kwenye group langu ambao nitaiwasha, then tusikie inavyo sound.
Yeah. Body kama nai, I've been.
Kwa unakuwa unaipunguza,
Yeah. Body kama nai, I've been looking such a time.
bado ina sound vibaya, bado haija kwenye kile kitu ambacho tunachokitaka. Kwa hiyo tunarudi tena tunaiset
Yeah.
tukizima hapa.
Yeah. Body kama nai, I've been looking.
Yes, perfect. Hapa nadhani ina sound poa kabisa. Kwa hiyo tutaipunguza gain yake kwenye upande sasa wa group kule tupo hadi tutaipunguza tusikie.
Yeah. Body kama nai, I've been looking such a time. Where unozuchu adai, nionge urithi wangu walai. Na awe na.
Okay, sasa hapa sasa ndo tunaenda kutengeneza au tunaenda kuonyeshana namna gani sasa tunaweza kusidechain. Manake hapa tulivyoadd kinachotokea, manake ile delay inakuja inaingiliana na neno la mtu la mbele. Kwa hiyo sisi hapa tunaenda kusidechain, tunaenda kuizuia ile delay isije kuingiliana na maneno mengine msanii ambayo anaoimba. Ila delay itakuja kufanya kazi endapo msanii atakuja kunyamaza, ndo delay tutairuhusu ifanye kazi. Kwa hiyo cha kufanya tunarudi kwenye lile group, ile channel ya FX ambayo tuliweka ile H delay, tunakuja kuadd compressor. Kuna compressor nyingi sana za kufanya hivyo vitu, lakini mimi huwa napenda kutumia compressor ya humu ndani. Kwa hiyo nitachokifanya mimi hapa nitashusha hii mpaka hapa. Sawa, threshold nitaishusha mpaka hapa. Then ratio nitaishusha tena mpaka hapa. Yes, threshold hapa. Yes. Kwa mimi hapo nitaendelea kuiboresha kulingana na nitavyoenda kusikia kwenye vocal. Baada ya hapo nitakuja kubonyeza each hapa kidude, angalia kwenye mshale wangu each. Each nitairuhusu sidechain sasa ifanye kazi. Bila maana yake usipowasha hiki huku uwezi, hii ambacho nakifanya hapa hakiwezi kufanya kazi. Kwa hiyo utakiruhusu hapa, then utarudi kwenye group, ile group ambayo uliwekea effects. Utakuja huku kwenye sending, then utaisend, utapost ile sidechain. Umeona imetokea hapa, imetokea kwa maana ukisha sidechain una active. Kwa hiyo kitachoenda kutokea sasa, sikiliza.
Yeah. Body kama nai, I've been looking such a time. Where unozu.
Umesikia zile sehemu ambazo msanii kaacha gap ni sehemu ambayo ndo zimeenda kusikika sana. Kwa hiyo maana yake sasa cha kufanya wewe unakuwa unacheza na delay yako mpaka unapohitaji wewe, unaposikia iko sawa. Twende.
Yeah.
Yeah.
Body
Body kama nai, I've been looking such a all time. We unozuchu adai, nionge urithi wangu walai, na awe na lipsi kazari, na upole wa chuchu ni hatari, asiwe na doti hata macho paka mikanyo fulani ya dalila, sio mtata, na awe na lipsi kazari.
Basikia delay kubwa inaacha inakuja pale ambapo kwenye space ambapo msanii ameimbia. Kwa hiyo utaendelea tu kucheza na compressor mpaka utapopata unapohitaji wewe delay yako ifanye kazi muda gani.
Na awe na lipsi kazari, na upole wa chuchu ni hatari, asiwe na doti hata macho paka mikanyo fulani ya dalila, sio mtata kikiwa shaka.
Yes, pia kumbuka isiwe too much sana, yani usifanye usicompress iwe too much sana, sawa? Okay.
Na awe na lipsi kazari.
Okay, baadaye nawasha makeup kidogo ili tuitoe ile ambayo inaingiliana kwenye vocal yetu.
No Zuchu adai nionge urithi wangu walai, na awe na lipsi kazari,
Yes.
na upole wa chuchu ni hatari.
Yeah. Okay, baada ya hapo sasa tutakuja kuadd kitu kimoja ambacho napenda kukitumia hapa, kinaitwa Frag Friga hii hapa. Napenda sana kutumia preset ya, tunasema preset inaitwa hii free hard. Kwa hiyo nikisha add hii, then nitakuja kuipunguza kwenye mix mpaka 10%, then tusikie.
No Zuchu, No Zuchu adai nionge urithi wangu walai, na awe na lipsi kazari, na upole wa chuchu ni hatari.
Yes. Okay, tusikie na beat inavyo sound.
No Zuchu adai nionge urithi wangu walai, na awe na lipsi kazari, na upole wa chuchu ni hatari, asiwe na doti hata macho paka mikanyo fulani ya dalila.
Yeah. Umeona hapo kama kuna usikivu mtu anapoimba huwezi kusikia delay, ila mtu ambapo anapoenda kunyamaza ndio delay inakuja kufix ile space ambayo mtu amenyamaza, ndio delay inakuja inaonekana au inasikika, na ndio lengo la delay, inatakiwa kufanya kazi hivyo. So delay inakuwepo mpaka mtu anavyoimba, inasababisha kwamba sauti kuto, maneno kuto kusikika vizuri, kwa sababu delay inaingiliana na maneno mengine ya mbele, yani inatoa neno la nyuma linapeleka mbele kwenye neno jingine jipya. Kwa hiyo ukifanya hii trick itakusaidia wewe kupata mwenendo mzuri wa nini, wa delay yako. Okay, kitu kingine kinachofuata hapa reverb. Tuna add track, then tunatafuta reverb ambayo tunapenda, mimi napenda kuitumia ni Valhalla Reverb, Vintage Reverb. Hii hapa ndio huwa naipenda sana kuitumia kwenye mix zangu. Okay, kitu cha kwanza setting huwa naifanya kwenye low cut, huwa napenda kutumia 300 kamili. Ya, kwa sababu nilishaichunguza na inafanya kazi, kwa mimi napenda sana kuweka kwenye 300 kwa sababu najua kitu gani ambacho kinachoenda kutokea, japokuwa usiclaim kuna muziki inahitaji iseme 300 ipungue ama izidi. Yes, kwenye high cut then nitaipunguza mpaka hapa kwenye 660 60. Sasa hapa kama vile nilivyosema kuna mahesabu kidogo inabidi sasa tuyafanye ili mradi tuje tupate reverb ambayo ni nzuri. Okay, video ambayo iliyopita nilielezea namna gani tuna calculate ya na reverb. Kwa hiyo cha kufanya wewe utaenda kwenye tuseme ya kwenye website, then utaingia kwenye website ya Google, utaandika calculator, utaandika reverb calculate, then utakuja hapa delay and reverb time calculator, utaandika Tempo yako hapa kwenye choice BPM. Baada ya hapo sasa kuna machaguo kama kawaida, kuna machaguo yako haya manne, kuna hall, kuna large, kuna small room, kuna tight ambience. Kwa hiyo hapa wewe utachagua kipi ambacho unataka kutumia. Kwa leo nicho tutumie large room. Kwa hiyo hapo kwenye large room kwenye P delay tumeambiwa tuweke 37.5 kutokana na BPM yetu, tempo ya beat. Kwa hiyo sisi tunarudi kwenye programu yetu, then tumeambiwa tuweke 37. Kwa hiyo hapa tunaangalia 37 point ngapi? Tumeambiwa tuweke 37.5. Si ndio? Okay, tunakuja hapa tunasema tumeambiwa tuweke 37, then 37.5. Sawa. Okay, baada ya hapo tukaambiwa decay tuweke 2.36. Kwa hiyo decay yetu hapo tunaweka 2.36. Yes, baada ya hapo usiguse sehemu yoyote, acha kama ilivyo, ila kama unataka ujifunze zaidi basi utakaa kwa muda wako utazungusha hizi katalogi za hapa ambazo uzawekewa damp, shape, diff, mode na EQ. Utaona namna gani zinafanya kazi na utatafuta kitu chako ambacho unachokitaka. Ila kwa mimi huwa sigusi sehemu yote zaidi, nikitoka hapo kwenye equalizer then nitagusa pre-delay, nitagusa na decay na kuwa nimemaliza. Kwa hiyo baada ya hapo nitakuja ku-add hii, nitakuja kuisend effect yangu kwenye channel ya group ambayo ni Valhalla, then interactive. Kwa hiyo nitakuwa naisikiliza huku naipunguza. Let's go.
Kama nai, I've been looking such a time. We unozuchu adai, nionge urithi wangu walai, na awe na lipsi kazari, na upole wa chuchu ni hatari, asiwe na doti hata macho paka kama nai. I've been looking such a time. We unozuchu adai, nionge urithi wangu walai, na awe na lipsi kazari, na upole wa chuchu ni hatari, asiwe na doti hata macho paka mikanyo flani ya Dalila, sio mtata kikiwashaka.
Yes, kama hapo sasa. Hapo hata reverb naye sometimes unaweza ukasearch kutokana na wewe kitu gani ambacho unachokitaka. Kama unaona reverb yako inakuletea fujo wakati msanii anaimba, ama hiyo sound ambayo unatengeneza haitaki reverb nyingi, unataka tu reverb pale isikike msanii anaponyamaza. Trick ni ile ile, unarudi kwenye FX ya reverb, una add compressor vile vile kama kawaida, then ushaadd compressor, threshold, tunacheza na threshold, let's say hapo, ratio unaweza kusema hapa, tuseme yes, yeah. Baada ya hapo kama kawaida una active sidechain. Baada ya hapo unarudi kwenye group yako, then utaikuta ile umeona FX ya FX sidechain input, unaona ya Valhalla reverb ni hii. Kwa maana una click then una active. Kisha active then utasikiliza sasa namna gani ambavyo wewe unavyotaka sound. Twende tusikie na sound.
Body kama nai, I've been looking such a time. We unozuchu adai, nionge urithi wangu walai, na awe na lipsi kazari, na upole wa chuchu ni hatari.
Umesikia? Sasa umesikia kama kidogo kama ile kwa sehemu ambayo msanii ananyamaza reverb ndio inakuwa kubwa inatokeza. Ile mara nyingi sana watu wanaitumia hiyo imradi kuleta ladha kwenye mix. Kama unaona haifai basi unaweza uka sidechain to delay peke yake, au kama unaona mimi vocal yangu nahitaji reverb ifanye kazi msanii anaponyamaza au msanii anapoendelea kule mwishoni kunyamaza ifanye kazi. Maana yake wewe sasa unacheza na hii sidechain hapa na hapa. Kwa hiyo wewe utacheza na compressor, threshold pamoja na ratio utakuwa unacheza nazo kulingana na sikio lako unavyolisikia. Unavyosikia, usikalili unapofundishwa, usikalili kitu, endelea kujifunza mwenyewe. Mimi hapa nakupa triki, nakupa mfano wa program ambazo Utaweza kutumia, ila maarifa mengine unakuwa unafanya practice wewe mwenyewe. Okay, tusikie.
Body kama nai, I've been looking such a time. We unozuchu adai, nionge urithi wangu walai. Na
Okay, kitu kingine hapa naweza kasema naweza kuadd ya equalizer, ku equalize. Nimeona reverb ina kama ina shout sana, ina shout sana kwenye Q. Kwa hiyo hapa naweza ni add ya filter 3 Q, then nikakata baadhi ya frequency. Let's go.
Body kama nai, I've been looking such a time. We unozuchu adai, nionge urithi wangu walai. Na awe na lipsi kazari, na upole wa chuchu ni hatari. Asiwe na doti hata macho paka mikanyo flani ya Dalila, sio mtata.
Yes, naona una feel kitu, unasikia kitu. Kitende tusikie na beat.
Body kama nai, I've been looking such a time. We unozuchu adai, nionge urithi wangu walai. Na awe na lipsi kazari, na upole wa chuchu ni hatari. Asiwe na doti hata macho paka mikanyo flani ya Dalila, sio mtata kikiwa shaka wareiva ni Fahima.
Okay, hapo kitu kipo, lakini kama vile hakipo na kimebalansiwa, hakibuguzi vocal wala hakiui kitu chochote zaidi ya tumeipa space ambapo msanii anaponyamaza basi chenyewe kifanye kazi kwa ufasaha. Kwa hiyo trick kama hizi endelea kuzifanyia mazoezi, endelea kujifunza namna gani trick ziko nyingi nyingi, na mimi pia nitakuwa naziweka hapa, tutakuwa tunajifunza wote kwa pamoja. Nikukumbushe tu usisahau kusubscribe, kucomment, like na kushare na kuturn on notification uwe mtu wa kwanza kupata video zetu pindi zinapotoka. Okay, basi hiyo ni trick ambayo kama umeelewa, kama hujaelewa basi fuatilia video hii kwa umakini zaidi. Kuna kitu na imani lazima utajifunza, na pia na imani kwenye add ya effects za reverb na delay, basi kwako itakuwa changamoto imeisha. Muziki wako utakuwa una sound kama professional inavyotakiwa kusound na itakuwa haimbuguzi mtu yeyote. Okay, tusikilize nyimbo yetu. Nikukumbushe tu tena, naomba sana subscribe, comment, like na kushare, kwa sababu ni kitu kimoja hapo ambacho kitaendelea kunipa power ya kuendelea na kuendelea na kuendelea kila siku. Pia naomba uache comment yako kwamba kitu gani hujaelewa au kitu gani umeelewa sana, au unatamani tujifunze kitu gani next tutorial ambayo inayofuata itakuwa poa sana mtu wangu. Okay, let's go. Mimi.
Oh yeah, girl, I'm searching for ya. I'm sick and tired for them shit. Yo boy, Aluatan. Yeah. Yeah. Body kama nai, I've been looking such a time. We unozuchu adai, nionge urithi wangu walai. Na awe na lipsi kazari, na upole wa chuchu ni hatari. Asiwe na doti hata macho paka mikanyo flani ya Dalila, sio mtata kikiwa shaka wareiva ni